Katika maonyesho haya ya Nane Nane kanda ya Mashariki katika kituo hiki cha Morogoro kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusu uwepo wa taasisi hii ambayo inadhibiti ubora wa mbolea na kusimamia masuala mazima ya biashara ya tasnia ya mbolea. Kama mwaka 2022 2023 Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliamua kuunga mkono wakulima katika juhudi za kilimo kwa kuhakikisha kuwa wanapata pembejeo hasa upande wa mbolea kwa bei nafuu. Ili kuhakikisha bei hii inapatikana kwa unafuu zaidi, Mheshimiwa Rais aliamua kutoa ruzuku, na kama mnavyofahamu, Wizara ya Kilimo ndio ilipewa jukumu hili la kusimamia mpango wa ruzuku ya mbolea, na Wizara ya Kilimo ikasimu Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea kusimamia swala zima la utekelezaji na usimamiaji wa mpango wa ruzuku ya mbolea. Katika mpango wa ruzuku, ili mkulima aweze kunufaika ni lazima aweze kujisajili katika ngazi ya kijiji, na katika kipindi hiki cha Nane Nane tumeona vizuri tuweze kusogeza hii huduma ya usajili kwenye vituo vyote vya tunavyoshiriki kwenye maonyesho haya Nane Nane. Hivyo wakulima wa Morogoro mnakaribishwa kuweza kuja kwenye banda hili ambalo tupo kwenye banda la TOSCI kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na kutoa usajili wa wakulima wote ambao hawakupata fursa ya kusajiliwa katika vijiji vyao. Hivyo tunawakaribisha muweze kufika bila kukosa kwa ajili ya kuweza kutumia hii fursa ambayo ni adhimu ya kuweza kusajiliwa kwa muda wa dakika chache na hatimaye kuweza kupata namba ya utambulisho ili kuweza kunufaika na mpango wa ruzuku. Kando ya huu mpango ambao tunausimamia, Mamlaka ya Udhibiti ina kazi yake kuu ambayo ndio jukumu lililoianzisha hii mamlaka. Kazi kubwa ni kudhibiti ubora. Katika suala la kudhibiti ubora, tunajihusisha kusajili wafanyabiashara wanaoshiriki kwenye biashara ya mbolea pamoja na mbolea zenyewe tunazisajili, na lengo la kutoa usajili kwa wafanyabiashara na bidhaa hizi za mbolea ni kwa ajili ya kuzitambua zinapokuwa sokoni. Na kwa nini tufanye utambuzi wa hizi mbolea pamoja na wafanyabiashara? Ni kuhakikisha kwamba wakulima mnanufaika kupata mbolea ambazo ziko kwenye ubora unaokidhi kufikia lengo ambalo linakusudiwa, ambalo ni uzalishaji wa mbolea wa mavuno, kupata mavuno yenye tija na kuhakikisha kwamba uchumi pamoja na utoshelevu wa chakula unapatikana.
Nimekuja hapa kufuata huduma ya ruzuku. Ninashukuru, nimehudumiwa vizuri. Shida yangu ilikuwa nilitumiwa message kwamba namba yangu ya ruzuku imefungiwa, lakini nimefika hapa nimehudumiwa vizuri, na maana namba yangu haikufungiwa. Ninamshukuru mama, kwa sasa hivi huduma ya ruzuku ipo vizuri. Maoni yangu kwa wakulima, waje wajisajili wapate mbolea za ruzuku. Wakulima wote mliopo kwenye viwanja vya Nane Nane, mje kwenye huduma za usajili, huduma zinaendelea. Mtapokelewa vizuri na mtapata huduma zote.